Naitwa Neema Kubwa ya Kutisha. Hapa nina nusu heka ya pilipili ambayo nimeilima na nambariki Mungu, huwa ninapata vizuri, ninavuna vizuri, soko huwa lipo na tunauza wakati mwingine sado 1500, kipindi kinafikia kingine sado 3000. Kwa hiyo huwa naweza nikakaa hizi nakaa nazo miezi 8 nikiwa navuna, zinaisha zinatoa maua, navuna tena.
Una mpaka kupanda mpaka kwanza kuvuna zinachukua muda gani?
Miezi mitatu. Miezi mitatu. Yaani kwanza napanda naotesha, nikishaotesha ndo nakuja kupandikiza mpaka zinaanza kutoa maua ni miezi 3 4.
Ambapo yani ni baada ya hapo ni kuvuna tu miezi mingapi tena? Miezi 8.
Navuna tu.
Kwa hiyo ni zao lenye faida
sana. Hizi ni pilipili mbuzi.
Pilipili mbuzi. Una mpango gani sasa kwa eneo naona bado ni kubwa?
Na mpango wa kulima, kuna eneo nalima tikiti. Na kama eneo lingine unaliona kule nimelima mbaazi.
Ndio.
Na kuna eneo nimelima nyanya, na kuna eneo la kama heka 5 nalima mahindi. Na kuna eneo lingine unaliona huko nataka kulima mpunga, liko kama heka 2.
Una yapi ya kuambia sasa kina mama?
Wakina mama wenzangu, naomba wajikite sana kwenye kilimo, kwa kweli kina manufaa sana. Hata mimi nilikuwa na duka la vifaa vya ujenzi, lakini tuliamua kufunga na kuja kukaa huku shamba tuone tunafanya nini. Kwa kweli nambariki Mungu anatujibu.
Na unalima kwa ile kwa kuweka mbegu za kisasa na dawa za na chemicals za kisasa au inakuwaje?
Kuna kipindi niliweka dawa za kisasa na kweli haikufanya kazi, lakini nikamwita kuhani, alikuja kusimamisha hapa shukrani, wale wadudu wakaacha tena kula mimea yangu. Huwa naekaga dawa za kisasa, napiga kila baada ya wiki, lakini kuna kipindi zilikuja zikakataa. Nikaweka, nikamwita kuhani, nikamuelezea, akaja akainua shukrani, basi nikambariki Mungu, hawakurudia tena wadudu wale kula kushambulia.
Umetumia mtaji wa shilingi ngapi labda kuanza kulima hizi pilipili mpaka kufikia hapo?
Kwa kweli mtaji ulikuwa sio mkubwa sana, sababu mbegu kuna mkamilifu alinipa nikaziotesha, lakini kwenye dawa ni kama 60,000 tu hivi kwa hii nusu eka nilitumia.
Na imekuzalishia
mpaka sasa hivi? Kwanza nimeanza kuvuna.
Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu mwezi wa
katika miezi 8.
Katika miezi 8 nimeshavuna mara mbili. Nimevuna mara mbili. Mara ya kwanza nilipata 150,000 ya mkononi, yani hiyo imeshatoa kila kitu. Na mara ya pili nilipata 300,000. Mara ya kwanza kuzaa sana, lakini ilipokuja mara ya pili ilizaa sana. Hii saa hizi imeanza kutoa maua, itazaa mara ya tatu.
Okay. Imekuwa.
Yaani huko kote nalimaga matikiti mpaka tena na ufahamu shamba yake ile pale.
Sasa mimi nalimia kwenye mbaazi.
Ehe.
Ninaitwa Ufahamu majira ya 7, sauti ya 7.
Ndio.
Nimelima mbaazi.
Heka ngapi na
mbaazi zilikuwa heka 4.
Ndio.
Kwa msimu uliokuwa umepita, kama mnavyoziona zinachanua tena kwa mara nyingine. Natarajia kuongezea tena zaidi ya nilikuwa na heka 4, sasa natarajia kuongeza ziwe heka 8. Lakini hapo hapo bado nimetafuta tena soko lingine la kulima mpunga sehemu nyingine.
Ndio.
Ninalima mahindi sehemu nyingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mazao ya biashara nimejaribu kujikita sana mpunga na mbaazi.
Mtaji wako ulitumia kiasi gani kwenye kulima na ili shamba lina ukubwa gani?
Shamba lina ukubwa wa eka 4. Kulima na trekta shilingi 50,000 kila eka, shilingi 200,000. Ukija ukipalilia kila eka nayo shilingi 40,000. Kwa eka 2 160,000. Mtaji wangu ulikuwa kama 500,000 kasoro, pamoja na kuwa kukamilisha kabisa mpaka kufikia hatua ya kuzaa hizi mbaazi.
Na faida ikoje?
Faida mwaka huu imekuwa nzuri sana Siloamu kwa sababu mbaazi zimekosa soko, tofauti na miaka ya nyuma ambayo tulikuwa hatujainuka kulima. Debe walikuwa wanauza mpaka 20,000, 15,000, lakini mwaka huu imeshuka mbaazi bei kilo shilingi 400, 300. Kwa hiyo hazikuwa na soko sana.
Lakini kwa ukiangalia mbaazi zinalipa kwenye biashara
Pamoja na kuwa wamesema kwamba soko ni sio zuri, mimi kwa hela yangu na mtaji wangu ambao nimelimia, pesa imerudi,
imerudi na bado unasubiri mavuno.
na bado nasubiri mavuno tena.
Utavuna kwa mara ngapi mpaka kuja kunani tena?
Mbaazi zinazaa mara moja kwa mwaka, ina maana sasa hivi zinazaa tena kwa mwaka huu mwingine,
Na huwa mashina anakaa miaka mingapi?
miaka 2 mpaka 3. Usipo labda wewe unaweza ukawa unatoa, kwa mfano huu mlimo wenu wa mbaazi, naweza nikasema kwamba napunguza mbaazi, mstari nikaweka mahindi, mstari unakuja unaweka mbaazi. Kwa hiyo unavuna katika hiyo eka moja, eka 4 hizo ulizolima, mstari unakuwa umelima mbaazi, unakuwa umelima na mahindi. Unakuja unavuna mahindi, unabakia na mbaazi ambayo ni zao la biashara, itakurudishia ile hela yako ya kulimia.
Ni neno la mpaka mafuta, neno la Mungu Baba kwamba turejee kwenye vyanzo tukaende tukalime.
Imekuwa.
Una yapi ya kuambia sasa kina mama, vijana, mabinti kuhusiana na kilimo?
Kwa kweli ninachotaka kusema, kufuatia agizo la Mungu Baba, wote turudi kwenye kilimo. Kilimo kinalipa, japokuwa wanasema kwamba kilimo ni cha shamba au anayelima hatajiriki, lakini utajiri wote unatoka kwenye kilimo. Wengi turudi kwenye kilimo sana sana. Nakumbuka kipindi hata sijamjua Mungu Baba, nilikuwa nalima mahindi napata paka gunia 50, 60, lakini kipindi hicho sijamjua Mungu Baba. Nadhani hata kanisa lilikuwa halijaanza kabla ya 2002. Baada ya hapo nikaona kama vile ushamba, nikaacha kulima. Nimekaa muda mrefu, lakini kuja kustuka sasa ndo nimeanza kulima, na ninajua kwa sababu ninalima kupitia agizo la Mungu Baba nitapata zaidi ya kile ambacho nilikuwa nakipata kipindi kile.
Ambapo sasa umelima mbaazi na mazao gani mengine?
Mwaka huu nililima tu mbaazi na mahindi. Mwaka huu sasa ndo nimelima tena mpunga ambao ni zao la tatu, nimeongezea na alizeti. Kuna mashamba mengine nimekodisha Dodoma, eka kama 15 nimelima alizeti.
Na mahindi umeshavuna au bado?
Mahindi bado, ndio haya tunayopanda.
Oh. Okay. Imekuwa.
Imeshakuwa.
Kwa jina naitwa Upendo Hekima Elia ya Mungu Baba. Mimi nimelima mpunga heka 5, na kwa kutumia zile gharama nilizokuwa nimelimia, kila eka ilikuwa ni 40,000, na mpunga ni mzuri, unaendelea vizuri. Nategemea Mungu Baba atakapokuwa amenibariki nitavuna vizuri.
Una yapi ya kuambia sasa mabinti, kina mama, vijana kwa habari ya kilimo?
Nawaambia kwamba kuna watu ambao wanakaa tu nyumbani kwenye mikeka, kwenye miti, waende shambani kulima. Unapolima unapata na unafanikiwa. Mimi pia namshukuru Mungu kupitia kulima. Nimekuwa nikilima. Mwanzo nilikuwa nikilima, nilikuwa sipati, nilikuwa napata mahindi gunia moja. Lakini nilipoanza kujua madhabahu ya Mungu Baba, Mungu amekuwa akionekana akinionyesha jinsi nilime na kulitunza shamba. Kwa hiyo naambia wote waende kulima mashambani.
Imekuwa. Anza na jina.
Kwa jina naitwa Mwanzo Maridadi Baba Kaja. Niko hapa katika shamba ambalo Mungu mwenyewe ameagiza kila mmoja ashike jembe kuja shambani, na mimi natia agizo.
Ndio.
Nimetoka katika jiji la Siloamu, nimekuja huku kuangalia shamba na nina imani nilishalipata.
Sio mchezo. Kwa hiyo ndo
Kwa niko hapa kwa uhalisia kabisa na nina imani kwa kuwa Mungu ameagiza kulima, mimi nimekuwa wa kwanza kutia agizo lake.
toka jiji la Siloamu mpaka Mvomero Ngingi.
Mpaka Ngomelo.
Mvomero. Kuja kulima.
Namtukuza Mungu sana kwa kuagiza na kuja yeye tunaye mzima mzima, tunatembea naye.
Ndio.
Sijawahi kulima muda mrefu, lakini kwa vile amekuja najua nguvu kanipa na nakuja kulima na imani nitapata zaidi.
Imekuwa.
Namtukuza Mungu sana.
Ulishawahi kulima kwa kabla?
Sijawahi kulima.
Hujawahi kulima. Kwa hiyo ndio mara ya kwanza.
Hiyo ni mara ya kwanza.
Okay. Na ni mzaliwa wa mkoa huu au umekuja kwa ajili ya neno la Mungu Baba?
Nimekuja kwa neno la Mungu.
Uje ulime.
Nije nilime, mzaliwa huko.
Na unatarajia kulima nini?
Mimi matarajio yangu ni kulima viazi kama agizo lake alilotamka.
Na ni eka ngapi unatarajia kulima?
Eka 5.
Eka 5. Kwa mkono mwenyewe.
Kwa mkono mwenyewe naanzilisha, najua na watu watanisaidia.
Ndio. Imekuwa. Unawaambia nini sasa vijana wenzako wa Mlima Ono?
Vijana wenzangu nawaeleza tu waelewe kuwa agizo la Mungu, Mungu hakosei. Na wengi walikuwa wazembe kwenye kulima.
Ndio.
Watie agizo la Mungu walime ili kila mmoja ainuke kimaisha. Maisha tuliyokuwa tunaishi sio mazuri. Baba akatuonea huruma, kwa hiyo kaja mwenyewe kutoa agizo, basi tutie agizo kila mmoja ainuke. Kila mmoja aweze kuwa na kipato kikubwa, maisha yaendelee.
Imekuwa.
Kwa jina naitwa Kuhani Mamlaka moja halisi ya Mungu Baba, na ni kuhani wa mlima wa neema kubwa ya kutisha. Zamani nikiitwa Kuhani Yese. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuitika agizo la Mungu Baba alilotupa kwa ajili ya kilimo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watakatifu wengi ambao wengi wametafuta mashamba, mashamba ya mahindi, mashamba ya mpunga na mashamba ya mboga mboga kwa ajili ya kulima, hasa kutokana na kile ambacho Baba ametamka kwamba lazima kuna mazao ambayo ukilima kwa muda wa miezi miwili au mitatu tayari umeshatajirika tayari. Kwa hiyo wengi wameanza kutafuta mashamba ya viazi vitamu ili walime, na mbegu hapa wanapata Gairo ni karibu na hapa. Ndio.
Na unawaambia nini sasa wale ambao bado wana wasiwasi, wana mashaka, wana maswali?
Wenye mashaka hasa na wenye maswali sana sana, baba kaja yeye mwenyewe mzima mzima, hasa kwa ajili ya kulitoa kanisa kwenye umaskini, kwamba tunachotakiwa ni utii na kunyenyekea kile ambacho Baba ametamka. Isaya 1:19 amesema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kwa yale ambayo Baba ametuagiza ndio tunayotakiwa sasa tuyafaidi kwa uhalisia, kwamba yeye Mungu amekuja kwa ajili ya, ameanua mambo mabaya yote, mambo kila namna ya umaskini ameshauanua. Sasa hivi utajiri kwetu ni nje nje, lakini akiwa ameondoa hata wale wote ambao walikuwa wanazuia ile nafsi ya kwanza ya mwanadamu amekwisha kuianua, haipo tena. Kwa hiyo mahali pa kulima sasa hivi ni mahali pa kuwa huru, na ile nguvu ya mduara wa nyoka umeshaanuliwa, sasa hivi ni mduara wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kanisa liko huru na watakatifu wote wako huru kwa ajili ya kupokea yale yote ambayo Mungu Baba ameagiza kwa ajili ya kanisa, kwa damu moja, damu ya Mungu Baba ya msamaha.
Wewe mwenyewe umelima?
Mimi mwenyewe na mimi natarajia kuja huku kulima eka 4. Nimeshaomba kwa wenyeji wangu nije huku nitafute eka 4 nilime.
Unatarajia kulima mazao gani?
Nitalima mahindi na viazi vitamu.
Imekuwa. Mwitikio wa vijana je kwenye kilimo ukoje?
Mwitikio wa vijana nao tayari wao wanalima maeneo hapa ya Mabana. Maeneo ya Mabana wapo. Bahati nzuri sana leo tumeshindwa kuwakusanya wote, tumeweza kupitia mpaka Mabana ili uone yale mashamba wanayolima, mabari ya kulima mpunga na mboga mboga.
Imekuwa. Jina?
Jina bado sijatoa.
Kwa jina?
Naitwa Ufunguo wa Mungu Baba. Nambariki Mungu Baba kwa kuwa ameshuka yeye mwenyewe. Tuko hapa kwenye bustani yake, tunalima mazao aina ya mahindi. Tunategemea kulima mahindi, mpunga na alizeti.
Imekuwa.
Morogoro walikuwa hawana kitu, anatoka huko.